Tayari sasa wamekwisha ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Wamejaa tena ni wanafiki, mioyo yao imejaa uovu. Tujihadhari na manabii wa uongo, tayari sasa wamekwisha tokea, wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Wamejaa tena ni wanafiki, mioyo yao imejaa uovu. Watu hao wanajifanya wanyenyekevu, tena tembea yao ni ya utaratibu, wako tayari kuharibu mali zao kwa kutoa misaada iliyo mikubwa, kujionyesha kwa watu ni watakatifu. Watu hao wanajifanya wanyenyekevu, tena tembea yao ni ya utaratibu, wako tayari kuharibu mali zao kwa kutoa misaada iliyo mikubwa, kujionyesha kwa watu ni watakatifu.
Kumbe wao, kumbe wao
Utashtukia umeshanaswa kama samaki kwenye utashtukia umeshanaswa kama samaki kwenye Tumia akili na busara ili uweze kutambua utakachokamata.
ule mjanja. Hey! We
Usikurupuke kurupuke, halafu mwisho wa siku ukaja kujilaumu.
katika nyakati hizi, hebu kaa makini.
Ukiwaona watu wa jinsi hiyo, hebu waepuke, na kama itawezekana, timua timua mbio. Usikubali wala kuwaruhusu hata kidogo, maana wao wanapotosha potosha watu wengi. Ukiwaona watu wa jinsi hiyo, hebu waepuke, na kama itawezekana, timua timua mbio. Usikubali wala kuwaruhusu hata kidogo, maana wao wanapotosha potosha watu wengi.
Na kisa kimoja kilitokea nchini Kenya. Kisa hicho kinamhusu mgeni waliyemwalika. Mtu huyo alialikwa na baadhi ya makanisa kwenye sherehe, tena kwenye kongamano la Wakristo. Mgeni huyo alikuwa akitokea Marekani, alianza kujitangaza kuwa yeye ndiye Kristo, ameshuka kutoka mbinguni mara ya pili. Baadhi ya Wakristo wengi walimuamini. Na kisa kimoja kilitokea nchini Kenya. Kisa hicho kinamhusu mgeni waliyemwalika. Mtu huyo alialikwa na baadhi ya makanisa kwenye sherehe, tena kwenye kongamano la Wakristo. Mgeni huyo alikuwa akitokea Marekani, alianza kujitangaza kuwa yeye ndiye Kristo, ameshuka kutoka mbinguni mara ya pili. Baadhi ya Wakristo wengi walimuamini, lakini
Serikali ya Kenya ilipopata habari iliwaambia wakarudi kwao, haikuishia hapo, iliwakamata wale wachungaji waliomkaribisha. Kumbe Mungu naye wala hakucheza mbali, yule Yesu wetu tayari amekwisha kufa.
Tena kwa ugonjwa huu wa mapafu, ukicheza na Mungu chochote utakipata. Serikali yake imara ilipopata habari, ili mtu wake akarudi kwao.
Tena
Alimuishia waliwakamata wale watu wake waliomkaribisha.
wale wote, kumbe Mungu naye
Kumbe Mungu naye wala kucheza mbali.
chezea mzee wa siku
Yesu wetu tayari amekwisha kuokoa.
tena sasa,
Tena kwa ugonjwa huu wa mapafu, ukicheza na Mungu chochote utakipata.
kumbe wewe mwanadamu, wewe afadhali ukakumbatia mzigo wa nyuki kuliko kumchezea Mungu mzee wa siku, atakufyatua haraka wewe. Kiburi chako kitakuwa wapi? Tena uangalie sana ujilinde wewe.
Kila mtu asimame kwenye miguu yake, yeye mwenyewe bila kutegemea fulani. Wakati unaokuja ni wa hatari, watainuka Yesu Yesu wengi wengi. Mtu asiposimama kwenye imani yake, atayumbishwa yumbishwa kama gari bovu. Kila mtu asimame kwenye miguu yake, yeye mwenyewe bila kutegemea fulani. Wakati unaokuja ni wa hatari, watainuka Yesu Yesu wengi wengi. Mtu asiposimama kwenye imani yake, atayumbishwa yumbishwa kama gari bovu. Bawasiri ndugu zetu, kama kile kitu tulichokipokea. Maandiko yake Mungu wote tunajua, wala haisemi uongo. Kwa maana tunajua hakuna kitu chenye mwanzo kikakosa mwisho. Hayo yote tunayaona yanakaribia karibia mwisho wake. Ndugu zetu, tuwe macho, tusimame kwenye mstari ulionyooka. Bawasiri ndugu zetu, tukamate kile kitu tulichokipokea. Maandiko yake Mungu wote tunajua, wala hayasemi uongo. Kwa maana tunajua hakuna kitu chenye mwanzo kikakosa mwisho. Haya yote tunayoona yanakaribia karibia mwisho